Waislamu wote sasa hivi tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao una kheri, una baraka, una neema nyingi. Huu mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi ambao Waislamu wanatekeleza ibada ya saumu ambao ni wajibu juu yao, na ibada hii ni nguzo ya nne katika nguzo za Uislamu. Na saumu ni ibada ambayo ina malipo makubwa kwa Allah Azza wa Jalla. Katika ibada kuna ibada tatu malipo yake ni makubwa, anayejua ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibada ya kwanza ndio hii saumu. Allah anasema katika hadithi al-Qudusi, mwanadamu yatruku taama, huyu muumini aliyofunga anaacha chakula chake, wa sharaba, na kinywaji chake, wa shahawata, na shahwa zake anaziziwia, anaficha shahwa zake, hawezi kuchukua haki ya ndoa hata kwa mke wake ambayo ni halali, amefunga naye ndoa mchana katika Ramadhani, hali ya kuwa yeye amefunga. Liajili, Mungu anasema katika hadithi al-Qudusi, kwa ajili ya kutaka thawabu na ajira kutoka kwa Allah, asaumu li wa ana ajzi bihi, akasema saumu hiyo ni yangu mimi na mimi ndo nitakayeilipa. Ibada ya pili ni jambo la kusamehe. Allah anasema katika Qur'ani, faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, atakayesamehe mtu amekukosea lakini ukamsamehe, na ulikuwa una uwezo wa kufanya thari ukarevenge tit for tat, lakini ukasamehe kwa ajili ya Allah tu, ukaondoa katika moyo wako, basi ibada hiyo unaoifanya jambo la kusamehe, kutoa msamaha kwa yule mtu ambaye ulikuwa na uwezo wa kumwadhibu na yeye vile alivyokukosea na ukamkosea vile, ni kubwa ibada hiyo ya kusameheana, jua malipo yake ni Allah. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema faajiruhu ala Allah, huyu mtu anayesamehe malipo yake ni kwa Mwenyezi Mungu. Ibada ya pili ya tatu ni subira, kuwa na subira katika ibada, subira katika taa na subira katika musiba. Allah anasema innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, ama bila shaka Mungu anawalipa watu wenye sifa ya subira malipo yao hayana hisabu kwa Mwenyezi Mungu. Sasa tujipambe na ibada hizo, zina malipo makubwa, kwa ibada ya somo, kufunga na kuwa jambo la kusamehe ukikosewa, na jambo unasamehe lillah, na ibada ya subira. Tujifundishe tuwe ni watu wenye kutahamali, kuwa na subira, malipo yake ni makubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Somo, ndugu zangu watazamaji, ni ibada lahu rukunani, ina nguzo mbili. Nguzo ya kwanza hiya al-imsaku anil muftirati mundu tuluu alfajr ila ghurubi shamsi, kuanzia asubuhi inachomoza mpaka jua kwenda kuzama, unajizuia na vitu vinavyoharibu na kuvunja ile somo. Ndo nguzo hiyo ya somo, ndo maana ya kufunga mchana mzima. Na nguzo ya pili kuweka nia ya kufunga. Innamal a'malu binniyati, Mtume anasema amali yoyote inayofanywa na watu inategemeana kutokamana na ile nia. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na mtu anapata kutokamana na nia yake kila alichokiwekea nia. Na katika hadithi ya kufunga Mtume anasema man lam yubayiti siyama qabla tuluu alfajri fala siyama la, mtu ambaye hatoweka nia ya kufunga kesho yake kabla alfajiri haijachomoza, basi huyo mtu hana funga. Kwa hiyo katika hikima pia ya kula suhuri itakukumbusha kuweka nia. Suhuri na baraka ile kula daku. Mtume anasema utofauti ya somo ya ahlal kitabi na sisi Waislamu ummati Muhammad ni kula suhuri, kwa sababu ile suhuri pia ina baraka nyingi zaidi. Kwa hiyo walau jur'atu min ma'i, kula hata ile jur'atu min ma'i, maji tu au tende, inakuwa na baraka wakati ule, na kuchelewesha suhuri ni bora zaidi. Sasa katika hikima za kula suhuri, ulama wanasema itakukumbusha kuweka nia. Kwa somo ina nguzo mbili. Nguzo ya kwanza al-imsaku ni kujizuia, ya pili ni al-nia, kuweka nia. Sasa njoni pamoja na mimi tuzungumzie mahia mubtilatu somi, mambo yanayoharibu na kuvunja ile somo. Jambo la mwanzo hiya usulu shay'in ila al-jawfi amdan, ni kufika jambo lolote, mawasala amdan ila jawfi, ni kitu chochote kinachofika katika tumbo amdan, kwa makusudi. Na mtu akifanya hivyo, akila kwa makusudi mchana katika Ramadhani ama akanywa kwa makusudi, amevunja ile saumu na anaandikiwa madhambi kwa kufanya vile. Na kutokamana ihtiramu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama atafungua saa 7 na atakana anajizuia kula na kunywa mpaka jioni, ila ghurubi shamsi, mpaka jua linaenda kuzama, kama sio mgonjwa ama kama sio mtu ambaye ni haidhi. Kwa hiyo ni mtu kula, kunywa Akiwa amefunga inavunja ile somo. Hata ile kuweka maji katika koromeo kisha tubaligh, ile unafanya mubalagha, unabubujija maji katika mdomo kisha ukayameza, ndio hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukimeza maji hayo yanavunja somo. Mtume anasema wabalagh fi istinshaqi, au ukipitisha maji katika pua pia au mdomoni akafika tumboni, umevunja somo yako. Illa an takuna saima, isipokuwa mtu ambaye ni amefunga. Kwa kama mtu anashika udhu asifanye ile tablighi katika istinshaki, kuweka maji puani na mdomoni, lakini akiweka mdomoni ayameze, lakini usiameze, uteme chini. Ukiameza umefunga ile somo. Ama ukaweka maji puani yakapita mpaka tumboni, umevunja ile somo yako. Hiyo ni jambo la mwanzo. Asema ama wasala amdan ila jawfi, ni kufika jambo lolote kwa makusudi katika tumbo, na ukila kwa makusudi, mtu huyo pia anaandikiwa madhambi pamoja na kulipa ile siku aliyovunja ile somo yake. Kwa hiyo jambo linaloharibu inavunja somo umefunga ni kula, kunywa amdan, kitu kufika tumboni kwa makusudi. Jambo la pili, al-istiqaatu. Istiqaatu ni ile kujitapisha amdan, kwa makusudi. Ukajitapisha amdan, unaandikiwa madhambi, inavunja ile somo. Lakini matapishi yakija yenyewe yakatoka kidogo, hayavunji ile somo. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man dharaahu alqayu, mtu ambaye ghalabahu, atashindwa na yale matapishi yametoka yenyewe, falaisa alaihi qada, basi hayavunji ile somo, hana huyu mtu hatolipa ile somo yake. Waman istaqaa amdan, na atakayejitapikisha akajitapikisha kwa makusudi, ukaweka vidole katika mdomo ukajitapikisha kwa makusudi, anasema falyaqdi, atalipa ile somo. Sasa wakati ule unatoa ile matapishi, somo yako imevunjika, imeharibika, umevunja ile somo yako. Inatakikana ujizuie kula na kunywa wakati ule, na ile siku utailipa kwa sababu umeharibu ile somo mpaka jua linazama ndio uanze kula, kutokamana na ile ihtiramu, heshima ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jambo la tatu katika mambo yanayoharibu na kuvunja saumu, aljimau, ni kufanya jimaa. Na mtu akifanya jimaa anaandikiwa madhambi na atatoa kafara. Na kafara yenyewe, ukifanya jimaa mchana katika Ramadhani na umefunga saumu, ukachukua haki ya ndoa kwa mke wako, basi ile itiqau khitanaini, tupu mbili zimekutana, wataghyibu hashafatu fi ihda sabilaini, au umeingiza dhakari ya mwanamume kwa mwanamke, khitanaini, uchimbilo ukakutana, umevunja ile somo. Na kafara yake hiya itqu, ni kumwacha mtumwa huru. Abu Huraira anasimulia katika hadithi, anasema kuna mtu mmoja amekuja kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema ya Rasulullah, ana halaktu nafsi, nimeangamiza nafsi yangu. Mtume akamuuliza bima halakta nafsaka, kwa kitu gani umeharibu nafsi yako, umeangamiza nafsi yako? Anasema nimemwingilia mke wangu mchana katika Ramadhani hali ya kuwa nimefunga. Mtume akasema je, unaweza ukamnunua mtumwa ukamwacha huru? Akasema siwezi. Hata sumu shahraini mutatabiaini, kama hatoweza kumwacha mtumwa huru afunge miezi miwili yenye kufuatana. Kama hatoweza pia atoe au alishe maskini 60, itaamu 60 miskina, kuwalisha chakula maskini 60. Akasema siwezi. Kwa hiyo mtu anayefanya kitendo cha ijimaa hali ya kuwa amefunga, ukamwingilia mke wako mchana katika Ramadhani, inavunja saumu, na huyo mtu anaandikiwa madhambi na lazima atatoa kafara. Na kafara ndio hizo tatu: kumnunua mtumwa, kumwacha huru, ama kufunga miezi miwili yenye kufuatana siku 60, ama kuwalisha maskini, taamu miskini 60 miskina, kuwalisha chakula maskini 60. Na jambo la nne katika mambo yanayoharibu na kuvunja saumu, hal inzal bitariki mubashara bishahwa, ni kujishushia manii, masturbation. Na mtu akitokwa na manii tu, sio wadhi. Kuna wadhi na wadii. Wadhi ambayo ina mtu akiwa na ile shahawa maji yanatoka, na wadii yanakuja baada ya mtu kwenda haja ndogo, sio hiyo. Ni mtu akifanya ile istimtaa kwa ajili mubashara, ile kukumbatiana ama kwa shahawa, manii yakatoka, sio ihtiramu, labda umejiotea usiku hali ya kuwa umelala, hiyo sivyo. Mtu akafanya ile masturbation, ukajichezea wewe mwenyewe katika sehemu yako ya tupu yako, Mpaka ukatokwa na manii, somu yako inavunjika na inaharibu somu. Jambo la tano, alhaidhu wan nifasu. Katika mambo yanayovunja somu ni haid. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, alaysa mwanamke, je, si mwanamke idha hadati mar'atu, mwanamke anapokuwa na ile damu ya hedhi, period inayotoka katika mwezi, katika njia ya siha ya afya yule mama, mwanamke akiwa na hedhi la lam tusalli, hatoswali wala mtasum, hatofunga. Kwa hiyo mwanamke kama kabla kuzama jua, hata kama ni dakika 10, akatokwa na damu ya hedhi, ile somu yake imeharibika, ile siku atailipa tena. Au kama ni mchana, akitokwa tu na damu ya hedhi, somu yake imevunjika na imeharibika. Na damu nyingine inayovunja somu ni damu ya nifasi, akibatu wilati, baada ya mama kujifungua mtoto. Akishajifungua mtoto mchana katika Ramadhani, ana alikuwa amefunga, ile somu pia inaharibika, inavunjika. Hiyo yule mama atakula na hiyo siku atailipa. Na katika mambo yanayovunja somu, aljunun wal ighma wasukar wasakar, anasema ni kupatwa na wenda wazimu. Mtu alikuwa amefunga somu ya Ramadhani akapatwa na wenda wazimu, inaharibu somu. Wal ighma, na kuzimia, kufenti, akatokwa na fahamu, pia inaharibu na kuvunja somu. Na sukar, na ile mtu kulewa, kutokuwa na akili timamu, pia inavunja ile somu. Jambo la mwisho katika mambo yanayoharibu na kuvunja somu, arriddatu, ni mtu kuritadi kutoka katika Uislamu. Kama alikuwa amefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi mchana ule katika Ramadhani aliyekuwa amefunga akaritadi, akatoka katika Uislamu, akakufuru Mwenyezi Mungu na Mtume, basi pia somu yake wakati ule imevunjika na imeharibika. Watukufu watazamaji, leo nimezungumzia mambo ambayo yanaharibu na kuvunja ile somu, na imani tumeyafahamu. Kwa hiyo tujiepushe na katika mambo, kutokamana na mambo yanayoharibu na kuvunja somu, ndio somu zetu ziwe makbul kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tupate malipo na thawabu za mtu anayefanya ibada ya somu. Taqabbal Allahu minni wa minkum siyama Ramadan. Namwomba Allah anitakabalie mimi na nyinyi somu na ibada katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.